Buff G, niambie The Neptunes, umesikia balaa lao?
Bai bwana, hao jamaa hawa kwanza, yani ni noma sana. Jamaa wako special, yani wanaitwaga nini hawa? Wana charisma ya mziki.
Yeah, sure.
Jamaa wanajua kinoma yani, alafu wako kama hawapo hivi.
Yeah, yani hawana mbwembwe. Hawana mbwembwe kabisa.
Ehe, kwa sababu they are chosen one.
Yeah.
Sasa ukishaona mtu mbwembwe nyingi yuko kwenye chupa analazimisha vitu, ujue hana maajabu. Yeah man.
Pharrell Williams watu wengi ndio wanamfahamu zaidi, ila yule ambao watu wanamuita Mchina yule ndio hatari, Mr. Chad Hugo. Jina lake anaitwa Chad Hugo.
Chatuoga eh?
Chad Hugo.
Chad.
Nafikiri ana asili ya anatokea nafikiri kule Hawaii ambako unajua watu wa Hawaii kule ukiwaona kama ni wa China, kama ni wa Indonesia nini.
Yeah. Wale yani mimi katika sehemu ambazo ni dream yangu ni kule aisee.
Hawaii.
Wale jamaa wanaishi kule unajua eh?
Wewe utakuwa unaangalia ile tamthilia inaitwaje ile ambayo imechezwa kule yote ile. Inaitwaje ile nzuri nzuri? Kuna tamthilia moja inaitwa Hawaii Five-O.
Okay, mbali ya hivyo
You know that?
okay, ile mimi siangalii, lakini unajua nini nikwambia kitu kimoja? Yani Hawaii kule huwa napaona kama paradise. Wanaita nini? Aloha.
Aloha.
Yes man.
Aloha, yeah.
Aloha ni wanasalamu hadi kuna vitu vyao vile vitatu nilikuwa navijua jua.
Aloha is like a hello, si ndio? Ni kama hello, kama ni salamu.
Yeah, it's hello. Alafu ili usmess kule ukifika sehemu unapewa kabisa mambo yao wanahitaji vitu gani.
Yeah.
Lakini it's peaceful place yani.
Yeah, wanaishi kitamaduni sana.
Yes, kwa hiyo kuna kula fish na nini, ndio maana that's why I call it paradise.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo ukiwaona unaweza kusema ni wa China lakini ni Wanyamwezi yani. Mzee vipi tukupeleke Hawaii kidogo?
Hasa kwa stori hizo za mtu mpaka anafananisha paradise, unaachaje kutaka kwenda? Yaani wewe mwenyewe unaniuliza tu.
Unajua sasa si ni kama kisiwa yani, unajua Hawaii ni kama Zanzibar vile
Yeah.
Yani pazuri
unajua.
Yeah.
sana.
Yeah, kwa hiyo watu wa huku sasa ndo wengi wana kama hizo asili za Kichinese ndo kama wale unamuona, yani wana asili ya Kiasia Asia, yani wengi
Yeah.
Alafu kule pia kuna watu wamefikisha hadi miaka mingi sana wanaishi kwa sababu wanakula natural
asilimia kubwa.
Ile wanaisha,
stuff.
Yeah, samaki
okay.
Yeah,
Kwenye
nini, yeah.
samaki, mboga za majani,
maisha fulani ya asili kabisa.
Yeah.
matunda, yani wanaishi, unajua hawali farmers. Yeah, hawa sanitize kule.
Yeah.
Yeah man.
All right. Masud vipi?
Neptunes.
Wewe ni mpenzi wa The Neptunes, yani production zao, because wao wana production yao peke yao. Yani ukisikia tunajua The Neptunes.
Yeah, yani kuna sound ukisikia tu hivi.
Yeah, kuna kama vingoma fulani wanapiga kwa sababu Pharrell yani alikuwa special kwa ajili ya ngoma. Huko shule unaambiwa alikuwa anapiga ngoma mpaka watu hatari.
Hatari, hatari.
Kwa hiyo maka wanapiga vyombo halisi, sio mara nyingi hawatumii vifaa hivi. So Pharrell ni mbaya. Yule ambaye anaitwa Mchina bwana Chad Hugo, yani yule anapiga kila kitu, lakini mbaya sana pia kwenye saxophone.
Chad Hugo ambaye yeye aliamua tu kuwa behind the scene.
Yeah, ana mbwembwe ila naye anaandika kwa sababu most ya hizi nyimbo wamekuwa wakiandika na kuproduce kwa pamoja.
Mwamba. Hana mwembe. Yeah. Sure.
Yeah.
Kwa hiyo ni mwandishi mzuri sana, sema tu ameamua kukausha, yani kama sio yeye yani.
Yeah, hiyo ni kitu kizuri. Mimi napenda mtu ambaye yuko behind the scene.
Yeah.
Kwa mfano mimi naweza nikanunua tape kwa zamani. Nilikuwa nasikiliza tulikuwa naita side B eh.
Yeah.
Side A ndo alikuwa anaweka ngoma kali sana. Lakini nyimbo kali mimi nilikuwa nazikuta side B. Kwa hiyo nikiwaambia wanangu labda AY bwana side B vipi, anajua kabisa huyu jamaa amesikiza mawe fulani hivi ambayo hayajulikani yani.
Yeah. Hajulikani, yeah.
Wakati mtu anaweza akaamua tu bwana Pharrell sasa hivi ndo asimamie. Awe ndo nini wanasema kinara, kwa sababu hakunaga vinara wawili katika sehemu moja.
Yeah, kinara, yeah.
Kwa mfano ukiangalia No River Nature kulikuwa na Treach.
Yeah, of course. Stretch, yeah.
Yes, lakini sio kwamba ndo alikuwa kila kitu. Ukienda LB Family alikuwepo Mr.
You call Mr.
Chick.
Cheeks, yeah.
Mr. Cheeks, yeah.
Lakini nyuma kulikuwa kuna watu. Sasa Wanyamwezi ni wajanja sana kwa sababu kila mtu anapewa maua yake kwa wakati wake, lakini wana uwezo wa kuexist muda mrefu. Kwa mfano kama sasa hivi labda AY amesikika kwa muda mrefu, akija Snare AY anakuwa mpya.
Yeah.
Akija Buff G AY, Snare anakuwa mpya tena.
Snare.
Wakati huo AY ameshapumzika. Kwa hiyo akirudi tena anakuwa amefanya kitu kimoja kinaitwa reincarnation katika music, au wanasema is nini, kubadilika kutoka mtu fulani kwenda mtu mwingine.
Yeah.
Kitu ambacho wabongo wengi hatukubaliani nacho sana.
Kubaliana nacho, yeah. All right.
Ndio maana unaona watu hawawezi kupewa maua yao.
Sawa sawa. So ladies and gentlemen, hiyo ilikuwa ni story inayohusiana na The Neptunes kama ni Classic World leo, na tumejaribu kuangalia na yale ambayo wameyafanya miongoni mwa watayarishaji bora bora kabisa wa muda wote wanaofanya kazi kama team. Kama unabisha, hem tuletee timu ya maproducer ambao nadhani wanaweza kupambana na The Neptunes. Buff G Zinga yupo hapa. Buff G, Kuna mengi sana ambayo watatuambia, lakini mimi nataka nikupeleke ile miaka ambayo miaka ya kufikirika.
Yeah.
Unajua miaka ya kufikirika, Buff G?
Kabisa.
Jamani, sijui ni miaka mingapi Buff G atatuambia, lakini mnaikumbuka ngoma hii?
Everybody got private problems. You we know, but our things, know what I mean?
Bana, hawa wanaitwa SOG. Wimbo huu unaitwa Kipi Kikusikitishacho. Tusikilize kwanza, alafu tazama mazungumzo na Buff G Zinga.
Don't worry, baby, everything gonna be right now.
There is many problems in this life. Things working harder than they are. All you should do is fight survival.
Bana, naomba hiyo charger.
Life can every time come.
Ishaishiwa.
Yo! Any problem in this life. Things working harder than they are.
Yo, beba bunduki yenye singo za wahu atucheze mdumange. Hiki ni
Sio mchezo.
Kinge.
kinge, search kuangaa ujikinge. Kila siku jiwe jipya ndani gane mpya.
Bwana, hii kama ina nani
Tayarisha msato, wote kwenye joto.
Nakata. Imba hiyo.
Ukisema mara tatu najing'ata.
Kipi kikusikitisha? Kikushicha? Ah, tayari nishachapia. Mliwezaje?
Bwana, unajua zamani ilikuwa ni masuala fulani ya tongue twist, lakini SOG tulikuwa tuko vizuri sana katika kipande hicho.
Taxis, yeah. Yeah.
Yeah.
Okay. Unaweza kukumbuka ilikuwa mwaka gani?
Hii ilikuwa ni mwaka 97, 98 mpaka 1999 ndo tumerekodi hiyo.
Okay.
Na hiyo tumerekodi, yes, yeah, kwa sababu si tulivyotoka tu shule tukawa tuna fight sasa kurekodi.
97, 1999. Yeah.
Mimi nilikuwa naweza kurekodi for that time, lakini kwa sababu mziki ulikuwa uhuni sikuweza kufanya hivyo. Lakini pia nilikuwa na kundi ambalo lilikuwa naitwa Yunga by Mbinga.
Yeah.
Baada ya Yunga by Mbinga nikalivunja lile kundi kutokana na shule. Kwa hiyo nilivyoenda shule nikakutana na AY na Snare. Nikaanzisha tena kundi jingine ambalo liliitwa SOG, Space of Gangster.
SOG. Yeah. Yeah.
Sasa wakati tuko shule tukawa tunajiita SOG of the Antagonistic. Kwa sababu kulikuwa kuna uvutano hivi, wanaosema si wauni, wengine hivi, unajua.
Yeah.
Mimi nilikuwa nachora gazeti la shule. Lilikuwa linaitwa Ndumba na Ngai, nakumbuka hilo gazeti.
Inaitwaje na ngai nini?
Ndumba na Ngai.
Ndumba na hilo ndo gazeti, sio? Hasa kwa nini mliita hivyo?
Unajua zamani kulikuwa kuna utamaduni, kuna kitu kimoja kinaitwa artistic touch. Kwa mfano unaweza kukuta msanii lakini anakuwa na artistic touch. Kwa hiyo ukisema kitu Ndumba na Ngai unakitengenezea image ambayo mtu yote anaweza aka feel kwenda kuangalia hiyo Ndumba na Ngai leo ina kitu gani, unajua eh?
Yeah, definitely, yeah.
Kwa hiyo kuna jinsi ya kuwasilisha lugha kama artist. Ndio maana unaona kwa mfano katika nyimbo ya Kipi Kikusikitishacho, kuna sehemu kuna lugha za kimziki, kwa mfano ala bala, yani ni lugha ambayo huwezi kuongea neno lakini lile neno bala ala limeingia mule ndani, sio?
Yeah. Ala, yeah. Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa kama hivyo.
Okay. So, ulisema 97 mpaka 99 ndo likamilika wimbo.
Yes, kuanzia 97, kwa sababu wakati tuko shule tulikuwa hatuwezi kwenda kurekodi kwenye studio nzuri.
Okay, kwa mlianza idea 1997.
Yes, 1996 wakati tumejoin. Sisi tulikuwa na nyimbo nyingi sana.
Yeah.
Kwa mfano My Girlfriend tulishafanya shule na tulisha shoot RIP.
Yeah.
Kuna brother mmoja alikuwa anaitwa Makanza, alifariki, lakini alikuwa ni brother ambaye alitupenda sana.
Okay.
Na tulishoot kwenye jiwe moja linaitwa Gangilonga, lakini kwa kule Iringa wanaamini hilo jiwe liliwahi kuongea, lakini sisi tulikuwa tunasoma mbali, lakini mimi nilikuwa naweza kufika hadi kule, na nilikuwa na marafiki makaka ambao walikuwa wanatusupport na mpaka leo wapo wana support.
Yeah. Okay. Okay. Okay.
Yeah man.
So wewe na AY na Snare, story ilikuwa kuanzia shule, right?
Ndio.
Ama ilikuwa before ya shule?
Mimi Snare na AY story ilianzia shule. Wakati tumefika shule mimi nilikuwa tayari na uelewa mkubwa tu katika masuala ya muziki.
Ya muziki, yeah.
Kwa sababu kwanza nimewatangulia kidogo miaka, mimi nimechana kalenda kidogo.
Okay. Mchana kale.
Yeah man.
Afu wewe ndo unaonekana, afu wewe ndo mpaka leo unaonekana dogo yani.
Afu mimi naonekana ndo mimi naonekana forever young kwa sababu ni forever young. Au wanapenda kuniita Mwanunaki.
Mama yake nini hiyo?
Hayo makodi tu hayo. Unajua kuna nini? Kuna information nyingi sana hapa chini ya jua. Yeah.
Yeah, okay.
Yeah, kwa hiyo kwa sababu nilikuwa tayari na kwanza naweza kusema ukiangalia kama GWM kina GK walikuwa tayari wamesha rekodi, Hard Blasters.
Yeah. At Blasters, yeah.
Yeah, lakini ukija kwa upanga huku mi wale walikuwa ni mabraza wangu wamenizidi kidogo, sio sana hivyo.
Yeah.
Lakini walikuwa wamesha rekodi. Kwa hiyo kina Bon Love walikuwepo, mabro, kina DJ Venture.
Yeah, Venture.
Yeah, kwa hiyo tulikuwa tunaenda Mawingu, tunaenda disco, unajua zile katika shows nilikuwa nashindwa kuperform naangalia kwa sababu mi nilikuwa na jicho tofauti kidogo na mziki.
Yeah.
Kwa hiyo mwanzoni niliingia kama mwanamuziki lakini kumbe ni mwanaharakati pia.
Okay.
Yeah, kwa wakati huo nilikuwa mwanaharakati wa aje kwa sababu unajua mziki wa hip hop is movement. Sasa kwa wakati ule ilikuwa ni ngumu sana kuanza kumwelezea mtu what you have in your mind. Kwa sababu gani?
Yeah.
Tulikuwa tunaweza kutoka tena nguo nyumbani unaenda kuvalia mtaa wa tatu. Ya, the way jua linawaka yani kali, unajua umevaa zako koti, umevaa msocks, yani no one can understand you, unajua eh? Afu mimi kwa natokea familia fulani ambayo yani da mtu akiona utasikia hivi yule mwanangu kweli anaweza akazimia.
Yeah.
So mwanangu umepiga pump jackets, piga socks chini una Reebok pump, sijui unajua eh?
Yeah. Yeah.
Una mkanda wako wa VHS mmoja tu inabidi utambae mtaa mzima ili watu waone maujanja mwana. Yeah.
Yeah, kabisa. Yeah. Hiyo very true hiyo. Yeah. Kwa sababu I remember nilikuwa nauza hizo tapes, kwa hiyo yeah, kwa hiyo yani yeah.
Yes man. Hero ukiona hivyo nadhani unapata ile, kuna kitu kimoja kinaitwa the purest, yani ya game ilikuwa love. Kwa hiyo mtu mwingine kama anakuja na tepo anakupa uweze kuangalia maujanja, wakati sasa hivi naona kabisa hawa kizazi pendwa wana maujanja yao ambao wanayaficha, ambao wanayatumia.
Yeah.
Lakini zamani kwa mfano kama mimi nimekuwa giver kwa muda mrefu sana kwenye game.
Yeah, you mean kutoa sio? Yeah.
Yeah, yani kwamba nikiona AY amefanya vizuri nafurahi sana.
Yeah.
Nikiona Snare, East Coast, lifetime achievement nimefanya hapo yani.
Okay. Sawa. So wewe mwenyewe kwa sababu 1996 ndo umeenda kurekodi, right?
Yeah.
And SOG ndo tayari imeanza kufahamika, si ndio?
Yeah.
Wewe mwenyewe ulianza mwaka gani? How ulianza?
Mimi kuna wakati nilisoma shule ya msingi Wailesi iko Temeke.
Ah, ile nimesoma pale.
Yeah, nimesoma pale Wireless.
Okay. Mimi mwenyewe nimesoma pale. Yeah.
Basi mimi ile ni shule yangu na mimi ndo nilikuwa mpiga lebo maarufu, yani nilikuwa nawapigia lebo wanafunzi wote pale. Kwa hiyo upe, jengo, madawati nilikuwa najilipia mwenyewe.
Okay.
Kwa hiyo nikipewa hela nyumbani naenda kufanyia mambo yangu mengine tu.
Du.
Na bado nilikuwa napata tenda za kuandika.
Mzee umeanza uhustler primary?
Yes man, lakini pia nilikuwa napata tenda za kupiga namba magari ya jeshi.
Okay.
Umeona?
Eh bana, bado uko primary hiyo?
Yeah, kwa hiyo niko primary mdogo tu na bado nilikuwa naingia Sabasaba mule na chola nini, lakini nyumbani walikuwa hataki nichole.
Okay. Hawa ni SOG lakini wakati huo walikuwa wanajiita CBM.
Yes.
Na Snare alitupa story kidogo jinsi ya mabadiliko kutoka SOG na kuwa CBM. Lakini unaweza ukaendelea manake Snare alitoa kwa
Yeah, hakika kama mwanzo nilivyokuwa nasema
yeah.
kutoka SOG
Yeah.
mpaka kufikia CBM Crew kuna kitu kilitokea hapa katikati, kuna mashindano yalitokea, lakini before ya mashindano wakati tuko hapa mjini mimi ndo nilikuwa mkubwa ambaye nilikuwa na njia ya kuona tunaenda njia gani, tunafanya nini, AY na Snare.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tukakutana na mfanyabiashara mmoja kwa anaitwa Slim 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 CBM ambaye alikuwa na mavazi.
Yeah. Mavazi yale.
Yes, kwa hiyo ya pamoja na makadeti yanaitwa Maserengeti Gear sijui manini sana, kwa sababu tulikuwa navaa sana.
Mmetusumbua sana full jeans. Yeah.
Lakini pia napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sisi ndo tulikuwa wasanii wa kwanza kabisa kuvalishwa na lebo kwa Tanzania.
Ah.
Hatukuwahi kusikia msanii mwingine yoyote amewahi kuvalishwa na ndio ilikuwa hivyo.
Yeah. Ndio hiyo CBM sasa.
Yes, CBM Check Bob maarifa, yani uwezo ukawa Check Bob afu hauna maarifa.
Okay. Check Bobu Maarifa. Okay.
Umeona eh? Lakini transition ya mziki sasa kutoka mziki uhuni kwenda mziki biashara ndio ulianzia hapo.
Yeah. Ilianzia hapo, right.
Yeah, lakini wakati huo sasa tulikuwepo bado tupo wanaharakati na mashahidi wa hip hop tukiwa tumejificha ndani ya koti la hip hop.
Yeah.
Kwa hiyo mimi mara nyingi nilikuwa nasimamia sana kuhakikisha kuona kwanza tatizo lilikuwa kubwa kwenye kumwaminisha mtu kwamba hiki kitu tunachofanya ni kitu kizuri, kwa hiyo tunahitaji utusupport.
Yeah.
Hasa wazazi. Mimi wazazi walinifanya nikakaa mbali na nikakosa vitu vya msingi, kwa sababu sometimes sahani moja ya chakula ya kwangu tulikuwa tunashare watu watatu.
Eh, bwana.
Lakini for love.
Yeah.
Mimi, AY na Snare.
Okay.
Lakini pia kutokana na mavazi yetu tulikuwa tuonekane pia nyumbani, lakini babu yangu mimi alikuwa ananipenda sana. Lazima atatembea atanifuata hadi sehemu ninapokuwa. Bwana babu vipi? Haujaonekana huko, si nikwambia uje unywe chai asubuhi, uje mchana ule chakula jioni. Unajua vile babu eh?
Yeah.
Naambia haina shida babu, sema tulikuwa tuna kazi moja mbili tatu.
Okay.
Akipita kwa GK pale tunamchukua tunamtia kwenye Land Rover, tunamrudisha tena babu hadi nyumbani kwake. Tunamshusha mwenyewe kachoka pale, tunamnunulia koka. Basi babu anapiga koka, utasikia babu safi kesho. Unajua eh?
Yeah.
Basi lakini it was love.
Yeah.
Mpaka leo GK katika code za nani, kamera yake moja alikuwa nayo. Ana video ya babu yangu.
Okay, mpaka leo, okay.
Yes, mpaka leo ipo ile. Nilimuuliza juzi akaniambia bwana ile sijui iko wapi, lakini imo humu ndani. Siku tutaitafuta.
Okay.
Umeona, lakini ile ilikuwa ni love, yani kutokana tulivyokuwa tunaishi.
Yeah.
Kwa hiyo wakati tuko CBM kuna vitu niliviona haviko sawa.
Okay.
Kwa sababu tulikuwa hatuna hela ya kurekodi. Mimi nilikuwa na rope kubwa ya kuweza kurekodi kwa sababu nilikuwa naweza kupata hela kwa kutumia mkono wangu, kwa kuchora, kwa kufanyaje.
Yeah. Yeah.
Yani mimi nilikuwa na vipaji tofauti na mziki, lakini mziki nilikuwa nauona katika jicho tofauti pia.
Yeah. Okay.
Nilichofanya, nilikuwa napoteza muda mwingi wa kuwa pamoja kwa sababu wenzangu walikuwa ni wageni kwanza.
Okay.
Wamjui mtu yoyote Upanga pale.
Yeah.
Na mimi ndo mwenyeji na mimi ndo kama kaka yao, mimi ndo ndugu yao.
Yeah.
Kwa hiyo mara nyingi nilikuwa siwezi kufanya chochote. Yaani unajua mkiwa kundi, na kuwa kundi ni kazi ngumu sana kwa sababu hauwezi ukaenda ndani kwenu ukala chakula ukaacha wenzako eti wamekaa nje wanakusubiria.
Okay. Yeah.
Inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo inabidi tuingie wote, tunaingia ndani na tunakula chakula.
Sure.
Hasa zamani sisi tulikuwa tunalelewa kwa macho. Unaweza tu labda akaingia mtu fulani hivi labda ana afro hivi. Mshua akapiga jicho tap, ajua kabisa leo hapa mchizi akipotea huyu
Kaingia mtu sie.
Jambo hili
kuna jambo hapa, jambo lishakuwa jambo.
lishakuwa tatizo hili.
Yeah.
Umeona eh? Kwa hiyo sasa mimi nikatafuta mdhamini. Tukatafuta mdhamini ili tuweze kurekodi. Kwa hiyo tukaenda kwa huyo CBM, kaongea naye na nini. Kiukweli siku ambayo tumefanikiwa kuwa signed na CBM nilifurahi sana. Yaani nili over nini? Nilipitiliza, yani nili overact. Kwa hiyo sikuwa sawa hivyo, lakini baadaye ndugu zangu tukakaa poa nini, tukawa vizuri. Lakini kwa nini nilifurahi? Kwa sababu nilikuwa natembea na kitu, yani nilikuwa naona kwa nini nyumbani asinisaidie kakitu kadogo tu, yani 150,000, 200,000, milioni.
Yeah.
Mbona sisi tunaweza tukaitengeneza zaidi ya hii kwa mwezi tu? Yani me I see those money, lakini ni hela ambazo zinaonekana kwenye network kama Bitcoin, yani huwezi kuzishika.
Yeah.
Sijui unanielewa eh?
Yeah.
Sasa nikikaa na ndugu zangu na jaribu kuongea nao, jamani haya mambo yatakuwa sawa, lakini nikienda nyumbani labda kwa familia Snare, inaonekana da yule muuni kaja kumchukua ndugu yetu hapa, yani sijui itakuwaje.
Yeah.
Nikienda kwa kina AY pia hivyo hivyo, huyu hivyo. Na wenyewe wakija nyumbani wanaonekana wauni wamekuja, yani unajua zile.
Yeah.
Sasa inakuwa ngumu, wale hawawezi kuexpress kitu chochote kwao. Mimi pia siwezi kuexpress kitu chochote nyumbani.
Yeah.
Kwa hiyo nasema tu it's okay, it's okay. Basi tukaja kufikia hiyo siku ikafanyika tamasha pale, nakumbuka ilikuwa ni California.
Yeah.
Kwa hiyo tulikuwepo pale Unique Sisters nani, na sisi tulikuwa tumesha record na Unique Sisters.
Yeah.
Tulikuwa tumesha record mawe kama SOG. Kwa mfano umesikiliza hiyo Kipi Kikusikitishacho, kuna dada yetu mmoja alikuwa anaitwa Eileen Kiwia.
Yeah. Irene Kiwia, yeah.
Alitakiwa aanze na bridge hapo mwanzoni kabisa, kama umeona kuna beat imepigwa ndefu sana.
Yeah, ndio.
Hakunaga intro ya hivyo.
Yeah. Ndefu. Nitaka kuuliza.
Yes, yeah, hiyo ilishindikana tena kurudi kwa sababu wakati ule pia inabidi usikilizie gari linapita ili watu waingize vocal.
Yeah.
Na mkiweka ilikuwa ni one take.
Yeah, one take, yeah, kama kawaida.
Yeah, one take, na hiyo train umeiona mtu anashika vesi ndefu kinoma yani.
Yeah.
Yeah man.
Yeah.
Kwa hiyo mtu mmoja akikosea mnarudia.
Okay.
Yani nahisi kuna vitu vingi kutokana na vitu ambavyo ninavyo.
Yeah.
Kuna wakati nakuwa nakusimulia hiki kwa kifupi yani ili muda nao unakimbia sana na hautoshi.
Kwa kifupi, ya, kwa sababu muda nao unakimbia. Yeah, sure. Yeah.
Yeah, kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa safari ya kutoka SOG, kutoka Space of Gangster, kwanza kutoka Space of Of Gangster of the Antagonistic kutokea shule, tukaja Space of Gangster, SOG, na kutoka Space of Gangster kuja Check Bob Maarifa.
Check Bob Maarifa kuja CBM
Yes, na kutoka Check Bob Maarifa sasa hapa kukatokea tena transition nyingine,
ambayo ilikuja ikazaa East Coast Team, yeah.
East Coast Team. Yes, na wakati huo huo pia kumbuka, mziki ulikuwa uhuni, yani kwamba kutoka mziki uhuni sasa hapa wafanyabiashara nao waliingia hapa, ambao kwa sababu mziki ulianza sio sekta rasmi. Kwa hiyo wafanyabiashara walivyoingia hapa kukatokea kama ukwapuaji hivi wa vitu fulani ambavyo havikuwa sahihi. Lakini kwa wao kama wafanyabiashara walikuwa sahihi kwa sababu hakuna mfanyabiashara yuko tayari kupata hasara. No. Kwa hiyo ila kwa artist sasa, kwa sababu hatukuwa ni sekta rasmi, pale artist wengi sana waliumia, wengi sana. Yeah, ambao walikuwa ni artist kweli kweli. Yeah man.
Yeah. I say.
Noma. Kuna vitu vingine Kuvi kwa nafikiri like kuchangia, unakula story alafu unatulia yani, unaona.
Okay.
Ese.
Sawa sawa.
Yeah.
Mimi najaribu kuendelea kufahamu sasa hii kutoka mpaka kuja ku create East Coast, yeah?
Ndio.
Ulikuwa na urafiki na jamii kubwa sana ya vijana wa Temeke, kina Inspector nani nani nani, unajua yeah.
Yeah.
Nini kilikuja kikakupelekea ukaamua kutengeneza hii bond ya huku ya East Coast na sio ile kule ya TMK ambayo ilikuwa kubwa?
Okay.
Ukiachana na urafiki, unajua na au umesoma nao na nini, lakini inaonekana huku ulijuana na wengi sana, kina Inspector, kina nani, unajua, alafu lakini uliokuja kufanya nao mambo makubwa pia zaidi ni hawa huku.
Ndio. Yes.
Ilikuwaje?
Hii kwanza ni kutokana, cha kwanza kabisa, mimi nilikuwa ni multi-talented.
Yeah.
Kwa hiyo kuna sehemu nilikuwa naweza unajua kwa mfano labda naweza nikaongea kiurahisi zaidi. The boy can go out of the hood but the hood never go out of the boy. Sawa eh? My hood ilikuwa ni Upanga. Sawa eh? Temeke ilikuwa ni shule pamoja na hayo mambo yetu ya mziki na nini na vitu vingine. Lakini pia nilikuwa na rafiki yangu ambaye nilikuwa nafanya naye mziki, alikuwa anaishi pale Temeke Kota. Alikuwa anaitwa Godfrey Ruvumbi, RIP, alifariki.
Yeah.
Naye alikuwa anachana sana huyo jamaa.
Okay.
Kwa hiyo tulikuwa tunaenda tunafanya ma concert na kina Tumaini Meshak pale Kibasila ya wakati huo.
Yeah, okay.
Kwa hiyo tulikuwa tunakutana watu wote. Lakini tukirejea katika swali lako kwamba kwa nini sikufanya vitu na Temeke nikafanya vitu na East Coast, ni kwa sababu moja. Sababu ya kwanza kabisa, Temeke kulikuwa kuna rap style fulani ambayo inawakilisha kule Temeke.
Yeah.
Umeona eh? Mimi nilikuwa ni artist ambaye na mlengo tofauti kabisa. Mimi nilikuwa naweza kufanya tongue twist, kwa mfano ukisikia nyimbo kama sio kila siku mambo bwa bwa, sio kila siku mambo bang bang.
Yeah. Na AY, yeah.
Yeah, yani sikuwa nataka kukaa katika kitu kimoja tu ambacho hivyo. Kwa hiyo alivyofariki huyo Godfrey na kurudi, tumeenda boarding, tumetoka boarding, tumerudi nyumbani, sasa niko Upanga. Kwa hiyo ni wakati wa ku establish hood. Siwezi tena nikarudi kwenye hood ambayo sio ya kwangu, tukaanza kufanya mziki au kuanza kuonyesha vitu ambavyo ni yani sijui niwekeje yani the boy can go out of the hood but the hood never go out of the boy.
Yeah. Over of the boy, yeah, nimekusoma.
Yes, nadhani huu msemo ni mkubwa zaidi.
Mkubwa, yeah, sure.
Ehe, kwa hiyo sasa nilivyorudi huku naweza kutengeneza nguo kwa sababu tangu shule nilikuwa natengeneza nguo.
Yeah.
Wakati tunafanya movie ya Girlfriend nilitengeneza nguo za East Coast. Nikawang'ang'aniza sana, nikasema hizi nguo lazima ziingie kwenye video, kwenye movie, kwa sababu hii movie lazima tuipe nini?
Kwenye video.
Tuipe wanaita nini? Culture. Movie nyingi sana za Bongo hazina culture.
Yeah.
Uzuri marehemu Tyson alikuwa rafiki yetu sana na alitupenda sana.
Yeah. Director yule.
Yes, director alitupenda sana na hata tulivyoenda kufanya ile movie alishangaa sana akasema da, yani sikuzania. Nadhani sijui kama unakumbuka kina Monalisa ya kina Ndende, Nina, watu tulikuwa wengi mule lakini sisi ma artist J Mo, GK, AY, mimi tulifanya vitu fulani tofauti, lakini hatukuwa kwenye ile industry kila siku.
Yeah. Kina Mona Lisa. Wengi, yeah. J-Mo, yeah. Yeah.
Lakini wakati huo mimi nilikuwa na kitu kimoja kinaitwa Buff G Music Video Gear.
ambacho kilikuwa kinaelezea hayo masuala hayo ya film na nini. Kwa hiyo nilikuwa na force, jamani tengenezeni film, tengenezeni hivi. Kwa hiyo mlengo wangu mimi ulikuwa zaidi wa kuona mafanikio makubwa kwa wakati ule.
Yeah. Okay.
Wa kuona tuna radio wakati ule. Yaani vitu vingi nilikuwa vinanijia kwa wakati ule, lakini kumbe muda ulikuwa sio sahihi.
Yeah.
Yaani mimi nilikuwa mbele labda miaka 25 wakati natakiwa nifanye vitu vya miaka 9 nyuma.
Yeah.
Unasijui unanielewa eh?
All right. Yeah.
Kwa hiyo
Girlfriend ndo mlimtoa TID, sio?
yes, ya girlfriend yao.
Ule wimbo. Mlimtoa wapi TID?
Zamani wakati tunaenda kufanya maconcert, kwanza sisi tulikuwa na DJ wetu kama SOG, alikuwa anaitwa DJ Enox.
Eh bwana, mlikuwa mnafuata kabisa yani utamaduni yani.
Yeah, tulikuwa na DJ. Yeah, kwa hiyo tulikuwa tukienda pale Mambo Club, Mambo Club tulikuwa tunaenda na DJ wetu, tunakutana pale na FA, ametokea Hood pale.
Misingi. Yeah.
Mimi, AY, Snare, tunaenda mpaka pale.
Okay.
Na tulivyokuwa tukienda pale, wakati tunapiga piga show, TID alikuwa ni MC, anatangaza.
Ah, okay.
Anatangaza, lakini akawa anapiga nani kama cover ile ya nani Sweet Lady ya Tyrese.
Yeah. Therese, yeah. Yeah.
Mimi kila nikimsikia, lakini akitangaza hivi nasikia kabisa. Kwa mfano hapa labda mtu anaweza akana tusikiliza kwenye radio akakwambia bwana Buff anafaa kuwa mtangazaji.
Yeah. Yeah.
Na kweli labda Buff akawa mtangazaji. Unajua zile kuna watu wana hiyo.
Yeah.
Basi mimi nikamwambia ndugu zangu bwana, oya, AY, Snare, this guy is good. Tunaenda tufanya naye kitu. Akasema basi itakuwaje tumwandikieni, tumpe na melody.
Okay.
Akasema poa poa. Those days tukatoka zetu pap, John Maundi alivyokuja tukatengeneza beat. Kwa mfano ukisikiza Girlfriend kama My Girlfriend nafanana na hii leo kidogo.
Yeah.
Yeah, basi John akatutengenezea mdundo, wakati ndo tulikuwa tunamalizia malizia album.
Yeah.
Basi tukamchukua TID tukaenda naye mpaka kwa Master J. Kufika kwa Master J tukamwambia bwana tunaomba dogo aweke. Akasema dogo hawezi huyu bwana. Tukamwambia anaweza, tunaomba aweke.
Master huyo akaleta utata kama kawaida yake.
Master, lakini utata wake haukuwa hivyo kwa sababu Master alitupenda sana sisi kiukweli, lakini alitupendea kitu kimoja.
Yeah. Yeah.
Sisi tulikuwa ni one take MC.
Yeah. Na ndio kitu ambacho Master alikuwa anakipenda. Maana hata kwa AY pia alikuwa anasema anampenda AY kwa sababu ni hiyo.
Yes. Yes, yani hakuna msumbufu kabisa yani sisi yani the purest of this music nikwambie ukweli kabisa, SOG was the best, yani still best.
Kwa hata CBM yote ilikuwa ni hivyo. Yeah. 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 For real, for real.
Yani kiukweli yani yeah, yani sasa hivi ni watu wazima lakini bado mimi ukinichukua ukinipeleka studio, yani I still got it man.
Ah, you still got it. Wewe Snare na wimbo mpya ule na Billnass sasa hivi Ambwene ameibuka hapa.
Yes. Mimi mwenyewe na vitu vyangu vingi tu nadhani
Tunaachia moja hapa sasa hivi, tutapiga moja hapa. Yeah, you still got it, yeah.
vile vitu vyangu vingi vingi, lakini sema sasa mimi nafanya sana, kuna mziki fulani ambao unaofanya ambao nakuwa napishana kidogo na mashabiki wangu.
Turudi kwanza pale kwa Tidi pale.
Kwa TID bado tupo eh.
Yeah. Maana hapa tunaweza tukapotea.
Haina noma kwa sababu story ni nyingi.
Yeah, kweli.
Container la futi 40.
Limejaa. Yeah.
Kwa TID pale sasa tulivyoenda pale tukafanya, akapiga fresh, akapita tu vizuri. Alipita kwa mfano hiyo bridge unaisikia, maneno nayosema mimi sitaki, mafumbo na vijembe mimi si hiyo.
Yeah. Yeah.
Yeye alitaka iwe chorus. Mimi sikutaka hiyo iwe chorus.
Ah. Okay.
Mimi nikataka iwe chorus hiyo ambayo sisi tumemwandalia.
Hii inayosikika sasa hivi. Okay.
John Maundi akaja akasema bwana Buff mwacheni tu afanye hivyo. Nikamwambia hapana.
Okay.
Afanye hii hapa ndo chorus na ndo nzuri, aweke hii.
Okay. Of course.
AY Snare wote tukasupport. Basi akafanya and then it was a hit.
It was a hit kwa kweli.
Yeah, na tulifanya video lakini hiyo video haikutoka. Material alipotea. Tulifanya video tukiwa na kina Joti, Mpoki, tulikuwa na rafiki zetu wa kizungu.
Yeah.
Siku hiyo nakumbuka wakati tunafanya video, Joti na Mpoki waligombana sana na hao rafiki zetu wa kizungu.
Yeah. Kisa.
Kisa tu wamewaita wazungu. Kwa hiyo ikaonekana kama tatizo eh.
Of course, unajua, yeah, of course. Nilikuwa afadhali leo umenisaidia huwa na share pia na bwana Traveler yuko Italy. Kusema neno mzungu ni ubaguzi.
Ni ubaguzi, ni tatizo.
Unajua, and ukimwita mzungu ni kweli, yani umembagua. Ni kama wewe mtu akute wewe mweusi alafu yeye ni hali, yeye ni mtu wa Ulaya, sio? Kwa hiyo yeah, afadhali leo umeiweka wazi hiyo pia.
Yeah. Yeah, basi pale kulitokea mtafaruku kidogo, kwa hiyo tukajaribu sasa kuanza kuwaelewesha, ikabidi da kaka mkubwa GK pale ongee nao vizuri, walikuwa ni rafiki zetu kutoka nchi jirani walikuwa pale.
Yeah. Yeah, okay.
Unajua East Coast ina vitu vingi, yani ina package kubwa pia.
Of course, yeah.
Basi tukajaribu na kumwambia bwana wewe, this our friends is comedian na nini, kwa hiyo we are so sorry, yani we don't mean kwamba wawaambie hivyo.
Yeah. Yeah.
Basi nini wakakaa poa, lakini wakawa kila wakimwangalia mjuni hivi Mwarabu wa Dubai wanaona wana mind haiwezekani.
Yeah. Wamemind I say fantastic story pia I say, na Na hivyo kwa hiyo
Lakini pia kitu kingine kikubwa, napenda kuwapa maua yao nani Joti na Mpoki wamekuwa ni marafiki wakubwa sana wa East Coast since day one.
Since day one, yeah.
Yeah, yani since day one.
Ambao walijitolea.
Walijitolea ni kwa upendo wao kabisa, na hata katika show nyingine huko mikoani walikuwa wakikutana wanaishi yani ni ndugu kabisa.
Yeah. Yeah.
Yani kwamba mtu hawezi kukubali bwana, unajua mapromota wa zamani wanaweza kawaita akawakimbia.
Yeah.
Yani hivyo yani, kwa hiyo nyinyi wenyewe ndio inabidi mbebane.
Okay.
Yeah man.
Sawa sawa. Enzi za East Coast hapa.
Ndio.
Enzi za East Coast ulikuwa hauonekani, yaani unaonekana kwenye video tu mzee, lakini hauonekani kuchana.
Yes.
Umeona eh? Sasa hapa ndo nataka tuambie watu kama Chad Hugo.
Kama Chad Hugo.
Yes.
Ulikuwa yani kwenye video unaonekana, alafu watu wanasema huyu jamaa Mnyamwezi, Big Afro unapendeza mzee.
Yeah man.
Na watu wengi walikuwa wanasema ah bana huyu jamaa ndo Mnyamwezi sasa, yani unajua una Big Afro nini unaonekana kwenye video lakini ulikuwa uchana. Watu kana wanasema ah huyu jamaa ndo mastermind bwana wa East Coast bwana. Huyu jamaa anafanya mambo mengi, kwa hiyo sasa hivi kaamua kuacha kurap. Unaweza ukatuambia exactly ulikuwa unafanya nini nyuma ya East Coast team yote na kwa nini ulikuwa huonekani kwenye kurap, ulikuwa unaonekana kwenye video tu mara nyingi?
Yeah. Okay.
Yeah.
Cha kwanza kabisa kwa nini nilikuwa sionekani, mimi nahisi nilikuwa nimebeba maumivu makubwa sana katika mziki kwa wakati ule katika timu yetu na kundi zima la SOG, CBM mpaka East Coast Team.
Mpaka East Coast, okay.
Kwanza mimi nilikuwa na muono tofauti, nilikuwa naona mafanikio makubwa.
Yeah.
Wenzangu pia walikuwa wanaona mafanikio lakini sio katika spidi ambayo mimi nayaona.
Okay.
Kwa hiyo sasa nilichoamua kikubwa nilikuwa nahakikisha kila kitu kinakuwa sawa.
Okay.
Lakini pia hii ya kuonekana kwamba mimi muhuni, yani nawafundisha uhuni ndugu zangu, kwa mfano labda AY, Snare.
Snare, okay.
Kwa hiyo nilikuwa hata ikitokea nafasi na iforce ile, bwana GK fanya basi hapo na fulani, unajua zile, ili asikike afanye. Wakati huo mimi nilikuwa najua nitafanya.
Okay.
Kama unakumbuka wakati nilikwambia kulikuwa kuna SOG of the Antagonistic, kulikuwa kuna SOG E Space of Gangster, lakini kulikuwa kuna SOG nyingine ilikuwa inaitwa The Past, Present and Future.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mimi nikasema kwamba I'm the future. Iko siku nitakuja kufanyaje? Nitafanya wakati hao wadogo zangu wakiwa wako poa, nitafanya mziki katika level nyingine ambayo mimi naitaka.
Okay.
Ambayo unaikuwa unaiona.
All right.
Yes, yeah. Kwa mfano hata kama juzi hapa kwenye video ya AY nimeonekana kwenye video yake ya Stakaba.
Yeah, Stakaba.
Yes, lakini watu yani the way yani wachache wamenijua lakini wachache hawajanijua kwa sababu wanasema tu kuna Mnyamwezi fulani hivi yuko pale.
Yeah. Wamekujua, yeah, sure. Yeah.
Kwa sababu yani music is my life, yani kiukweli yani yeah, music is my life and design is my graduate.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo zile za kusema fulani fanya, muda unakwenda, nyakati zinabadilika na transition pia zinafanyika, na wakati huo watu wanakuwa na majukumu yao.
Yeah. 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 Yeah, definitely.
Kwa mfano labda AY kama AY ana majukumu, amekuwa na familia na nini, yani kutoka kuwa solo artist mpaka sasa hivi ni mtu ambaye ana majukumu yake na nini, lakini he knows way back kwamba kuna kaka mkubwa hapa, kuna Buff.
Yeah. Yeah.
Yani nahisi ndugu zangu wananijua vizuri kuliko mimi ninavyojifahamu.
Yeah. Yeah, sure.
Kwa mfano ukiangalia vizuri katika video ya Stakaba umeona AY amevaa t-shirt imeandikwa SOG.
SOG, yeah.
Yeah, lakini ile inaitwa On Edition ambayo ina alien hivi. Sijui kama umeiona eh?
Okay. Yeah.
Yeah, kwamba it's next level.
Okay.
Lakini ambacho nataka kukipass out kikubwa kabisa ni kwamba nilikuwa sisikiki kwa sababu ya kuhakikisha kila kitu kinakuwa kizuri na kinafika katika level ambayo mimi naiona, kwa sababu imagination can take you everywhere but reality can take you from point A to B.
Kinakuwa kizuri. To be, yeah.
Kwa sababu kama unatakiwa kutembea kwa miguu kutoka hapa hadi Kawe, basi utatumia dakika 15, you have to use it.
Yeah.
Yeah, ndo maana safari yangu ya game imekuwa ndefu mpaka uzeeni, lakini na uhakika kabisa si kwa ubaya, ni kwa uzuri, kwa sababu I'm working hard to make others to shine.
Yeah, sure. Yeah. Okay.
Yani kwamba sio mshumaa, mi ni jua, yani kwa sababu najua sana pia, yani naweza kuchana, yeah, naweza kuandika, lakini ikafikia hatua nikasema hey, mimi sasa hivi sitaki tena kuandika kwa sababu nitakuwa naandika stress.
Yeah. Okay. Yeah, okay.
Unajua kuna time ikifika,
Uliamua kukubali situations yani.
Yeah.
yes, sio kukubali situation kwa sababu right now yanayoendelea yaliyopo, maumivu tu pia ya game yenyewe, kwa sababu kwa mfano mimi nimekuwa muda mrefu sana niko chini tu, naonekana tu hivi watu wanajua Buff G, lakini they don't know my sweat.
Yeah. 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 Yeah.
Yeah.
Yeah. Lakini pia napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sisi ndo tulikuwa wasanii wa kwanza kabisa kuvalishwa na lebo kwa Tanzania.
Ah.
Hatukuwahi kusikia msanii mwingine yoyote amewahi kuvalishwa na ndio ilikuwa hivyo.
Yeah. Ndio hiyo CBM sasa.
Yes, CBM, Check Bob maarifa, yani uwezo ukawa Check Bob afu hauna maarifa.
Okay. Check Bobu Maarifa. Okay. Maarifa.
Umeona eh? Lakini transition ya mziki sasa kutoka mziki uhuni kwenda mziki biashara ndio ulianzia hapo.
Yeah. Ulianzia hapo, right.
Yeah, lakini wakati huo sasa tulikuwepo bado tupo wanaharakati na mashahidi wa hip hop tukiwa tumejificha ndani ya koti la hip hop.
Yeah.
Kwa hiyo mimi mara nyingi nilikuwa nasimamia sana kuhakikisha kuona kwanza tatizo lilikuwa kubwa kwenye kumwaminisha mtu kwamba hiki kitu tunachofanya ni kitu kizuri, kwa hiyo tunahitaji utusupport.
Yeah.
Hasa wazazi. Mimi wazazi walinifanya nikakaa mbali na nikakosa vitu vya msingi kwa sababu sometimes sahani moja ya chakula ya kwangu tulikuwa tunashare watu watatu.
Eh, bwana.
Lakini for love.
Yeah.
Mimi, AY na Snare.
Okay.
Lakini pia kutokana na mavazi yetu tulikuwa tuonekane pia nyumbani, lakini babu yangu mimi alikuwa ananipenda sana. Lazima atatembea atanifuata hadi sehemu ninapokuwa, bwana babu vipi? Haujaonekana huko, si nikwambia uje unywe chai asubuhi, uje mchana ule chakula jioni. Unajua vile babu eh?
Yeah.
Naambia haina shida babu, sema tulikuwa tuna kazi moja mbili tatu.
Okay.
Akipita kwa GK pale tunamchukua tunamtia kwenye Land Rover, tunamrudisha tena babu hadi nyumbani kwake. Mpaka leo GK katika code za nani, kamera yake moja alikuwa nayo, ana video ya babu yangu.
Okay. Mpaka leo, okay.
Yes, mpaka leo ipo ile. Nilimuuliza juzi akaniambia bwana ile sijui iko wapi lakini imo humu ndani. Siku tutaitafuta.
Okay.
Umeona, lakini ile ilikuwa ni love, yani kutokana tulivyokuwa tunaishi.
Yeah.
Kwa hiyo wakati tuko CBM kuna vitu niliviona haviko sawa.
Okay.
Kwa sababu tulikuwa hatuna hela ya kurekodi. Mimi nilikuwa na roop kubwa ya kuweza kurekodi kwa sababu nilikuwa naweza kupata hela kwa kutumia mkono wangu.
Yeah. Yeah.
Kwa kuchora, kwa kufanyaje. Yani mimi nilikuwa na vipaji tofauti na mziki, lakini mziki nilikuwa nauona katika jicho tofauti pia.
Yeah. Okay.
Nilichofanya, nilikuwa napoteza muda mwingi wa kuwa pamoja kwa sababu wenzangu walikuwa ni wageni kwanza.
Okay.
Wamjui mtu yoyote Upanga pale.
Yeah.
Na mimi ndo mwenyeji na mimi ndo kama kaka yao, mimi ndo ndugu yao.
Yeah.
Kwa hiyo mara nyingi nilikuwa siwezi kufanya chochote. Hasa zamani sisi tulikuwa tunalelewa kwa macho. Unaweza tu labda akaingia mtu fulani hivi labda ana afro hivi. Mshua akapiga jicho tap, wajua kabisa leo hapa mchizi akipotea huyu
Kaingia mtu sie.
Jambo hili
kuna jambo hapa, jambo lishakuwa jambo.
lishakuwa tatizo hili.
Yeah.
Umeona eh? Kwa hiyo sasa mimi nikatafuta mdhamini. Tukatafuta mdhamini ili tuweze kurekodi. Kwa hiyo tukaenda kwa huyo CBM, kaongea naye na nini. Kiukweli, siku ambayo tumefanikiwa kuwa signed na CBM nilifurahi sana. Yani nili over nini? Nilipitiliza, yani nili overact. Kwa hiyo sikuwa sawa hivyo, lakini baadaye ndugu zangu tukakaa poa nini, tukawa vizuri. Lakini kwa nini nilifurahi? Kwa sababu nilikuwa natembea na kitu, yani nilikuwa naona kwa nini nyumbani asinisaidie kakitua kadogo tu, yani 150,000, 200,000, milioni.
Yeah.
Mbona sisi tunaweza tukaitengeneza zaidi ya hii kwa mwezi tu? Yani me I see those money, lakini ni hela ambazo zinaonekana kwenye network kama Bitcoin, yani huwezi kuzishika.
Yeah.
Sijui unanielewa eh?
Yeah.
Sasa nikikaa na ndugu zangu na jaribu kuongea nao, jamani haya mambo yatakuwa sawa, lakini nikienda nyumbani labda kwa familia Snare, inaonekana da yule muuni kaja kumchukua ndugu yetu hapa, yani sijui itakuwaje.
Yeah.
Nikienda kwa kina AY pia hivyo hivyo, huyu hivyo. Na wenyewe wakija nyumbani wanaonekana wauni wamekuja, yani unajua zile.
Yeah.
Sasa inakuwa ngumu, wale hawawezi kuexpress kitu chochote kwao. Mimi pia siwezi kuexpress kitu chochote nyumbani.
Yeah.
Kwa hiyo nasema tu it's okay, it's okay. Basi tukaja kufikia hiyo siku ikafanyika tamasha pale, nakumbuka ilikuwa ni California.
Yeah.
Kwa hiyo tulikuwepo pale Unique Sisters nani, na sisi tulikuwa tumesha record na Unique Sisters.
Yeah.
Tulikuwa tumesha record mawe kama SOG. Kwa mfano umesikiliza hiyo Kipi Kikusikitishacho, kuna dada yetu mmoja alikuwa anaitwa Eileen Kiwia.
Yeah. Irene Kiwia, yeah.
Alitakiwa aanze na bridge hapo mwanzoni kabisa, kama umeona kuna beat imepigwa ndefu sana.
Yeah, ndio.
Hakunaga intro ya hivyo.
Yeah. Ndefu. Nitaka kuuliza.
Yes, yeah, hiyo ilishindikana tena kurudi kwa sababu wakati ule pia inabidi usikilizie gari linapita ili watu waingize vocal.
Yeah.
Na mkiweka ilikuwa ni one take.
Yeah, one take, yeah, kama kawaida.
Yeah, one take, na hiyo train umeiona mtu anashika vesi ndefu kinoma yani.
Yeah.
Yeah man.
Yeah.
Kwa hiyo mtu mmoja akikosea mnarudia.
Okay.
Yani nahisi kuna vitu vingi kutokana na vitu ambavyo ninavyo.
Yeah.
Kuna wakati nakuwa nakusimulia hiki kwa kifupi, yani ili muda nao unakimbia sana na hautoshi.
Kwa kifupi ya, kwa sababu muda nao unakimbia. Yeah, sure. Yeah.
Yeah, kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa safari ya kutoka SOG, kutoka Space of Gangster, kwanza kutoka Space of Gangster of the Antagonistic kutokea shule, tukaja Space of Gangster, SOG, na kutoka Space of Gangster kuja Chick Bob Maarifa.
Chick Bob Maarifa kuja CBM
Yes, na kutoka Chick Bob Maarifa sasa hapa kukatokea tena transition nyingine,
ambayo ilikuja ikazaa East Coast Team, yeah.
East Coast Team. Yes, na wakati huo huo pia kumbuka, mziki ulikuwa uhuni, yani kwamba kutoka mziki uhuni sasa hapa wafanyabiashara nao waliingia hapa, ambao kwa sababu mziki ulianza sio sekta rasmi.
Yeah.
Kwa hiyo wafanyabiashara walivyoingia hapa kukatokea kama ukwapuaji hivi wa vitu fulani ambavyo havikuwa sahihi.
Yeah.
Lakini kwa wao kama wafanyabiashara walikuwa sahihi kwa sababu hakuna mfanyabiashara yuko tayari kupata hasara.
Yeah.
Kwa hiyo ila kwa artist sasa, kwa sababu hatukuwa ni sekta rasmi, pale artist wengi sana waliumia, wengi sana. Yeah, ambao walikuwa ni artist kweli kweli.
Yeah. Yeah.
Yeah man.
Yeah. I say.
Noma. Kuna vitu vingine Kuvi kwa nafikiri like wakuchangia, unakula story alafu unatulia yani, unaona.
Okay.
Ese.
Sawa sawa.
Yeah.
Mimi najaribu kuendelea kufahamu sasa hii kutoka mpaka kuja ku create East Coast, yeah?
Ndio.
Ulikuwa na urafiki na jamii kubwa sana ya vijana wa Temeke, kina Inspector nani nani nani, unajua, yeah.
Yeah.
Nini kilikuja kikakupelekea ukaamua kutengeneza hii bond ya huku ya East Coast na sio ile kule ya TMK ambayo ilikuwa kubwa?
Okay.
Ukiachana na urafiki, unajua na au umesoma nao na nini, lakini inaonekana huku ulijuana na wengi sana, kina Inspector, kina nani, unajua, alafu lakini uliokuja kufanya nao mambo makubwa pia zaidi ni hawa huku.
Ndio. Yes.
Ilikuwaje?
Hii kwanza ni kutokana, cha kwanza kabisa, mimi nilikuwa ni multi-talented.
Yeah.
Kwa hiyo kuna sehemu nilikuwa naweza unajua kwa mfano labda naweza nikaongea kiurahisi zaidi.
Yeah.
The boy can go out of the hood but the hood never go out of the boy.
Yeah.
Sawa eh?
Yeah.
My hood ilikuwa ni Upanga. Sawa eh?
Yeah.
Temeke ilikuwa ni shule pamoja na hayo mambo yetu ya mziki na nini na vitu vingine. Lakini pia nilikuwa na rafiki yangu ambaye nilikuwa nafanya naye mziki, alikuwa anaishi pale Temeke Kota.
Yeah.
Alikuwa anaitwa Godfrey Ruvumbi, RIP, alifariki.
Yeah.
Naye alikuwa anachana sana huyo jamaa.
Okay.
Kwa hiyo tulikuwa tunaenda tunafanya ma concert na kina Tumaini Meshak pale Kibasila ya wakati huo.
Yeah, okay.
Kwa hiyo tulikuwa tunakutana watu wote. Lakini tukirejea katika swali lako kwamba kwa nini sikufanya vitu na Temeke nikafanya vitu na East Coast, ni kwa sababu moja.
Mm-mm.
Sababu ya kwanza kabisa, Temeke kulikuwa kuna rap style fulani ambayo inawakilisha kule Temeke.
Yeah.
Umeona eh?
Mm.
Mimi nilikuwa ni artist ambaye na mlengo tofauti kabisa. Mimi nilikuwa naweza kufanya tongue twist, kwa mfano ukisikia nyimbo kama sio kila siku mambo wa wa, sio kila siku mambo bang bang.
Yeah. Na AY ile, yeah.
Yeah, yani sikuwa nataka kukaa katika kitu kimoja tu ambacho hivyo.
Mm.
Kwa hiyo alivyofariki huyo Godfrey na kurudi, tumeenda boarding, tumetoka boarding, tumerudi nyumbani, sasa niko Upanga.
Yeah.
Kwa hiyo ni wakati wa ku establish hood.
Yeah. Yeah.
Siwezi tena nikarudi kwenye hood ambayo sio ya kwangu, tukaanza kufanya mziki au kuanza kuonyesha vitu ambavyo ni yani sijui niwekeje, yani the boy can go out of the hood but the hood never go out of the boy.
Yeah. Yeah. Of the boy, yeah, nimekusoma.
Yes, nadhani huu msemo ni mkubwa zaidi.
Mkubwa, yeah, sure.
Ehe, kwa hiyo sasa nilivyorudi huku naweza kutengeneza nguo kwa sababu tangu shule nilikuwa natengeneza nguo.
Yeah.
Wakati tunafanya movie ya Girlfriend nilitengeneza nguo za East Coast. Nikawang'ang'aniza sana, nikasema hizi nguo lazima ziingie kwenye video, kwenye movie, kwa sababu hii movie lazima tuipe nini?
Kwenye video.
Tuipe wanaita nini? Culture.
Mm-mm.
Movie nyingi sana za Bongo hazina culture.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa nagombana nao hivyo. Yaani nilikuwa mtukutu, lakini utukutu wangu ulikuwa wa kufanya vitu vyangu ambavyo nilikuwa naamini, nilikuwa naviona mwenyewe, lakini wao walikuwa hawavioni.
Yeah. Hawavioni.
Kwa hiyo kaka zangu kama kina Nathan Mpangara, Yes, he's my brother kabisa, yani ni rafiki yangu, yani nafahamiana naye vizuri hadi nyumbani.
Nathan Mpangala. Yeah. Okay. Mwanahabari wa siku nyingi sana huyo.
Yeah, yes. Yeah. Kwa hiyo wakati anachora na mimi nilikuwa nachora, tunakutana, tunaenda kwenye mashindano ya kuchora.
Yeah.
Yani I was good.
Oh.
Yeah, and still good.
Ah, naye ulikuwa unachuana naye?
Yeye alikuwa mkubwa kwangu.
Okay.
Kwa hiyo that time mimi nilikuwa nafanya, kwa hiyo nikienda narudi nampa feedback, bro, nimeenda hapa na pale, tumefanya hivi na hivi, kwa hiyo tunasubiria kitu moja mbili tatu na nafanikiwa.
Yeah. Okay.
Lakini baadaye ikaonekana na vipaji vingi kuliko society ambayo inanizunguka. Unajua Afrika kuna tatizo kubwa sana, yani kubwa sana kwamba wazazi wa kuanzia 80 kurudi nyuma walikuwa wanaamini wanachokitaka wao ndicho hicho kitu ambacho hakikuwa sahihi.
Ni sahihi. Yeah, ni sahihi.
Kwa hiyo mara nyingi tulikuwa tunafanya vitu kwa kujificha. Ndio maana hapa kama umesikia story fulani ya kuvalia nguo mtaa tatu, hii sio story nzuri kwa sababu unakuwa na nidhamu ya uoga.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini kama wangeweza kusupport for that time, maana yake sasa hivi labda ningekuwa mimi ndo EFM.
Yeah.
Unajua eh?
Yeah, sure.
Lakini kutokana na hayo yote, there is no time to regret.
Yeah.
Kuna muda wa kusonga, sio?
Yeah, kuna muda wa kusonga.
Yeah.
All right.
Kwa hiyo ambayo unaizungumzia uko wireless hiyo primary ilikuwa mwaka gani actually, ili tupate ile ilikuwa mwaka gani hasa ulianza hizo harakati?
All right. Mimi darasa la kwanza nimeanza mwaka 88.
No.
Right?
Nakuelewa ukiniambia umechana kalenda.
Yeah, man.
Yeah.
88.
Okay.
Sawa eh? 88 hiyo nilisoma shule moja inaitwa Extended, ilikuwa Urambo. Wazazi wangu wakahama, tukaja town na nini, nikaja huku, nikaingia wireless.
Okay.
Lakini nilikuwa ni mtoto mwenye vipaji pia vya ajabu, kwa sababu mimi nilikuwa naweza kuongea Kiingereza wakati natokea shule hizi za kawaida kabisa.
Yeah.
Yeah, na mwalimu wangu mpaka leo yupo, huwa anasema, "Ah, Benja, you are so good." Yani sijawahi kukutana na mwanafunzi kama wewe.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa niko fresh. Baada ya hapo wireless ilikuwa 1994, sawa.
Yeah.
Kwenda 96 ndo naingia form 1. Kwa hiyo pale nilikuwa nakutana na kina Inspector, GWM, kina KR, Kulwa na Doto, Chamba, kina Adi, there is a lot of niggas huku nawajua kibao, yani najuana nao sio tu kwa sababu TMK, tunajuana nao physical kwamba Buff G anachana.
Yeah. Wazee wa kazi hao. Yeah. Wa TMK. Yeah. Yeah.
Yeah, na mimi najua kabisa, kwa mfano Inspector huwa tunaitana Wangwise.
Yeah.
Kisukuma Wangwise ni kama jamaa yangu homeboy hivi, unajua eh?
Okay.
Kwa hiyo akiniona tu utasikia Wangwise, ila huwa anapenda kuniita Jizinga Church.
Yeah. Okay.
Ukisikia tu hata kama gizani Jizinga Church, Wangwise, najua huyu Inspector. Nikisikia kwa mfano Nature, utasikia we mapilao, huyu Nature. Kwa hiyo kuna kodi kodi fulani hizi ambazo sisi tunajua yani, na kuna mtu mwingine anaweza kusema Jumanji.
Yeah. Okay.
Yaani kama niko gizani anajua kabisa huyu Buff. Kwa hiyo yani hivyo yani, kwa hiyo nimekuwa katika mtiririko huo wa game, ndio maana watu wengi wanakuwa wanajiuliza kwa nini hatumsikii Buff?
Ah.
Kwa sababu Buff G ana vitu vingi sana. Yani kuna kitu kinaitwa Buff G Inspiration ambayo imebeba vitu vingi sana, ambayo hiyo ni music, God, friendship, Bible, beauty, nini, positivity, yeah, na vitu kibao, yani ndo Buff G.
Okay. Positivity, yeah.
Kwa hiyo kama umeona nyimbo yangu ya nini ile inaitwa Busy Show, mule nilikuwa naongelea business show, sio kushow biz.
Yeah.
Kwa hiyo mule ndani nasema nywele zangu inspiration. Mimi naacha mziki, mziki hauniachi, sijui nageuka nyuma, design inani charge.
Yeah.
Yeah, hivyo yani. Kwa hiyo kwa mfano ukiona t-shirt nilovaa, it's yani ni mkono wangu mwenyewe. Yeah.
Of course hiyo ya t-shirt najua watu wengi walikuwa tutaiongelea kwa sababu ya itakapofika time watu wanazungumzia maswala ambayo walikuwa wakiyafanya ndani ya East Coast.
Yeah. Yeah. Yes.
So nafikiri tutajaribu kugusia haraka.
Kwa hiyo sasa unaweza ukaona hapo yani kwamba Buff G kama Buff G kama kitu fulani likubwa hivi, lakini limekosa matawi ya kuweza kupunguza container la futi 40 ili liweze kufanya pia kazi zake.
All right.
Yeah, man.
Now I got you. So ladies and gentlemen, this is just part 1 tu ya kile ambacho tumezungumza kupitia wimbo ambao ulikuwa ni Classic Jam of the Hour number 2, ambao ni kipi kikusikitishacho. Sasa hivi nataka tushare story kidogo hapa na Buff G. Nilikwambia kuhusiana na hawa vijana ambao ni maproducer ambao wameweza kufanya mambo makubwa, na nathubutu kusema kuwa katika wale watayarishaji wa muziki ambao wanafanya kazi kama team, naomba mnielewe, sio mmoja mmoja, kuna zile team za maproducer. Mfano kule Dre, si ndio mzee wangu eh?
Kuna Cool and Dre wanafanya kazi kama team, na wapo wengine ambao huwa kwa mfano Trackmasters, si ndio?
Kama timu. Sure.
Inaaminika kuwa duniani hii inawezekana ikawa ndio timu bora zaidi ya maproducer kuliko nyingine yote, na hii ni kutokana na mafanikio. Tuliwahi kuwacheki Trackmasters, wametengeneza so many hits, lakini haijatajwa hivyo. Actually hawa ni watayarishaji bora wa muongo mwaka 2000 mpaka 2009. Wako wawili, huyu mmoja mnamjua sana kwa sababu anajitokeza sana kwenye nyimbo nyingi na anaimba.
Na anaimba.
Huyu mmoja hajulikani kabisa, watu wengi hawamjui, ila wanaiona tu huyu Mchina ni nani, wanamuitaga Mchina, ingawaje ni
Ila ni mbaya sana.
ila ni mbaya sana. Na pengine Pharrell Williams maujanja yake pia alikuwa anapitia sana kwa huyu ambaye anaonekana ni Mchina. So hawa wanaitwa The Neptunes, na hii ni makala yao ambayo inasomwa hapa na Snalicious.